Hello, habari kutoka mtandao wa makazi, kwa jina naitwa Mr. Gama na leo tunawaletea nyumba yetu ni ID namba 28166. Hii nyumba ni nyumba ambayo ina style ya classical style, yani nyumba ambayo ina paa ya kuonekana kama unavyokuja kuona hapa. Paa yetu ya hii nyumba ina muonekano kama hivi, ni paa la wazi la kuonekana, na hii nyumba ina jumla ya vyumba vitatu vya kulala inayotumia jumla ya tofali 2600 kwenye kuta na tofali 1300 kwa ajili ya foundations na bati zisizopungua 99. Hii nyumba ni nyumba ambayo ni ya gharama za juu kidogo. Sasa je, tuangalie muonekano wa nyumba, kuja kuangalia picha ambazo zinaonyesha muonekano wa nyumba kutoka pande tofauti tofauti, na kama unavyokuja kuona basi ni nyumba ambayo iko well designed, muonekano wake mzuri, ni nyumba ambayo kidogo iko simple, nyumba ya vyumba vitatu, na ukija kupata fundi mzuri, vifaa vizuri vyenye ubora wa kutosha, basi unaweza kupata nyumba ambayo ina muonekano kama hii nyumba yetu hapo ambayo imedesainiwa na MH Building TZ. Hii nyumba ni nyumba ambayo ya kutosha kukaa familia moja na pia sio nyumba ya ghorofa kama ulivyoiona. Sasa moja kwa moja tuje tuangalie ramani sasa ya ndani ya hii nyumba yetu imekaaje. Sasa kuja kuangalia kwa upande wa mbele, hapa kuna hii veranda ya mbele na hii veranda ya mbele inakuja kuonekana hapa kwenye hizi picha hapa. Hii ni veranda ya mbele ambayo ina entrance ya kuingilia ndani kama unaweza kuona, huu ni mlango wa kuingilia ndani ambapo sasa ukiingia moja kwa moja unakutana na sebule ambayo ni sebule kubwa yenye nafasi, na upande wa kushoto wa sebule kuna dining room hapa, kuna jiko, kuna store na kuna hichi kiviranda cha nje. Kwa hiyo ni entrance ya upande wa nyuma ya nyumba ambayo ukiingia kupitia nyuma ya nyumba unaingia store, then unaingia kwenye other part of the building. Sasa ukiachana huu upande wa jiko na dining, sasa kuna hichi kikorido hichi ambacho kime separate various rooms ambazo ziko kwenye hii nyumba yetu. Kama unaweza kuona, chumba cha kwanza ni hichi ambacho ni single room, kuna public toilet, kuna chumba ambacho hiki ni self contained kama unaweza kuona chumba na choo chake kikubwa cha kutosha, na opposite hapa kuna master bedroom ambayo nayo ni kubwa, ina sehemu ya dressing pamoja na choo chenye nafasi kama unaweza kuiona hapa. Sasa huu upande wa hichi chumba cha master pia kwa upande wa kulia kuna hichi kiveranda ambacho ni kiveranda cha master ambayo sasa kutoka hichi kiveranda unaweza kaingia moja kwa moja kwenye master bedroom, na hii picha hapa inaonyesha huu upande wa kiveranda cha jikoni kama kilivyoonekana kwenye hii hapo ramani yetu, hichi kiveranda cha jikoni kama ulivyokuona kwenye picha kama nilivyoelezea hapo awali. Na sasa nataka nikuonyeshe hicho kiveranda sasa ambacho kinaingia moja kwa moja kwenye master room. Hichi kiveranda ni hichi hapa kwa upande wa mbele. Upande wa ubavu kuna hichi kiveranda ambacho ni entrance ya kuingilia kwenye master bedroom kama ulivyokuja kuona hapo kwenye ramani. Sasa tuje tuangalie sasa eneo la kiwanja na eneo la nyumba. Sasa kwenye eneo la kiwanja, house floor coverage yake ya hii nyumba ni square mita 144, na kwa upande wa urefu nyumba ina urefu wa mita 14.2, na upande wa eneo la kiwanja basi inabidi kiwe kiwanja kisichopungua urefu wa mita 18.7, na minimum plot size nayo iwe square mita 360. Na kwa upande wa mapana, nyumba yetu eneo lake la nyumba ina upana wa mita 12, na eneo la kiwanja basi kisipungue upana wa mita 16.5. Na sasa kwa eneo la nyumba la kutosheleza kukaa nyumba yetu basi ni eneo la kiwanja isiyopungua square mita 576. Sasa hapa kwenye house technical data tunazo various informations ambazo zinahusu nyumba kama tulivyokuja kuona hapo awali, baadhi kama tulivyosema kwamba hii nyumba ni nyumba ya vyumba vitatu ambapo single room ni moja, bedroom na bathroom ambayo ni safe room kama tulivyokuona ni moja, bedroom, bathroom na dressing room ambayo ni master na iko moja, na other details utakuja kuja kuziona hapo ukiingia kwenye website yetu. Kuna full details za kuhusu hiyo nyumba yetu. Sasa tuje tuangalie kwenye makisio ya gharama kwenye zile hatua za msingi za ujenzi wa boma, I mean foundation, walling, yani kuta, zege pamoja na kwa upande wa roofing, yani paa. Sasa kwa upande wa foundation, hii nyumba inagharimu dola za Kimarekani 4,200.
39, na kwa upande wa kuta inagharimu dola za Kimarekani 2920, na kwa upande wa zege inagharimu dola za Kimarekani 2066, na kwenye upande wa paa ambapo inagharimu takriban dola za Kimarekani 5551. Sasa hizo gharama zote in total unaweza kuja kuziona hapa kupitia currency tofauti tofauti, na kama tulivyokuja kuona hapa in TZ shillings kwa pesa za Kitanzania ni sawa na milioni 34. Kwa hiyo utakuja kuona kwa different currencies, kwa mfano Kenya ni sawa na milioni 1 na point, Rwandan franc ni sawa na bei gani? Kwa hiyo kama umetokea nchi ambayo tofauti na Tanzania, unatumia currency tofauti tofauti, utakuja kuja kuona hapa kutokana na currency unakuja kutumia hizo total za gharama za ujenzi wa boma la hii nyumba yetu ni sawa na kiasi gani. Lakini kwa upande wa TZ shillings, pesa za Kitanzania ni sawa na milioni 34. Sasa hapa tuje kuona kwa yule mtu ambaye sasa anataka ajenge hii nyumba, hana pesa taslimu, hana pesa benki, anataka ajenge hii nyumba basi kupitia loan. Hapa sasa tuna makadirio ya mkopo kutokana na kipindi ambacho utakopa kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 20. Tuje kuja kuangalia hapo kwa mfano kipindi cha miaka 10 kwa interest rate ya asilimia 13, basi unatakiwa uwe na kiasi cha mshahara kisichopungua dola za Kimarekani 635, na utakatwa kila mwezi dola za Kimarekani 2111, na hiyo sasa ni sawa na kiasi cha shilingi kwa upande wa salary sasa inabidi uwe na salary kwa pesa za Kitanzania, salary ambayo isiyopungua 1,474,000, na kwa kiasi ambacho utakatwa kwa mwezi ni kama shilingi 60,000 hivi kila mwezi utakatwa kwa kipindi cha miaka 10 ili kuweza kufinance ujenzi wa hiyo nyumba yetu kwa hatua ya boma. Na sasa kwenye investments, kama basi unataka ujenge nyumba kwa kupitia investments, we have various investments options na misimu ambayo wewe utachagua ufanye hiyo investment yako. Tunayo hapo, utakuja kuja kuona kuna kilimo au kuna ufugaji wa kuku wa mayai, ufugaji wa kuku wa nyama. Tuna vilimo mbalimbali, utakuja kuona hapo kama kilimo cha kuja kuona hapo hizi ni beans. Kama na wewe unalima beans, yani maharage, basi ulime maharage misimu mingapi, au unaweza ukachagua hapa misimu mingapi, na kila msimu basi ugenerate profit ya kiasi gani ili uweze kufinance ujenzi wa hiyo nyumba yetu hapo kwa hatua hiyo ya boma. Kwa hiyo kama utakuwa umeipenda nyumba yetu, umevutiwa nayo na basi unahitaji basi hii nyumba yako basi ndio iwe dream house yako, sasa unaweza kuwasiliana na sisi Makazi kupitia namba zetu za simu hapo chini, na tukakusaidia moja kwa moja, tukakupa msaada ili kufanya hii nyumba iwe dream house yako, na kupitia malipo kama ulivyokuona hapo, ukilipia huduma yetu ndani ya masaa 24 tu tutakutumia full documents ambazo tutakupa msaada wa ramani, makisio ya gharama na vifaa, na utapokea full documents pages zisizopungua 16, na hizo informations ambazo tutakutumia ambazo zitakuwa zina ramani, makisio ya gharama pamoja na usimamizi kwenye masuala ya vifaa na kila kitu. Na unaweza kufanya hayo malipo kama uko Tanzania kwa njia ya M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, na kama uko nje ya nchi unaweza kufanya malipo kwa njia ya American Express, Visa au Mastercard. Na ndani ya masaa 24 tu utapewa full documents kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya email. Kwa hiyo kwa mawasiliano zaidi basi utawasiliana na sisi Makazi kupitia namba zetu za simu ziko hapo chini, na pia tunakuomba utembelee kwenye website yetu na usisahau kusubscribe.